Mwenyezi yatusononeshe moyoni, kwa nini unaruhusu? Ona haya machozi, tazama tunavyolia, twajiuliza sana Bwana, kwa nini unaruhusu? Twahuzunika sana, tena nawe wajua, lakini kwa haya yote shukuriwa kwa matendo mema uliyoyakubali wale watumishi wako watende katika siku hizi chache za maisha yao. Twayakumbuka.
Oye! Fatili mwana! Ana mabwele nyina wasiwema. Oya! Fatili mwana! Kubita kumaso. Wambwa kume watunyengaho.
Jesus is Lord.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi wewe? Ulikuwa wapi?
Kwani mume wangu mimi nilikuwa wapi?
Nani ulikuwa wapi? Ndio kuna niuliza pombe yangu naimwaga. Hebu kaa uniulize ulikuwa wapi? Napoongea na wewe ulikuwa wapi? Wari he he.
Mimi nilikuwa hapa kwa mume wangu.
Wari ho wewe. Wari ho.
Sasa mume wangu wewe si ndio haukuwepo nyumbani? Wewe ndio niambia ulikuwa wapi? Mbona unakuwa hivyo mume wangu?
Aniletee mtoto mimi ninyonyeshe. Ndani mwana na murenda mwose. Niletee mtoto. Ah, nenda ndani. Peleka ndani ama vyombo. Unaosha osha asubuhi ulikuwa wapi? Unaosha vyombo asubuhi, usiku mbona ukuosha ulikuwa wapi? Wari au ndio kutwanga basi. Unamwaga pombe yangu.
I don't want peace.
Unamwaga pombe yangu.
I want problems always.
Unamwaga pombe yangu.
Mume wangu naomba unisamehe.
Unathubutu kumwaga pombe?
Nisamehe mume wangu.
Ha?
Nisamehe mume wangu, mimi
Ndakusemea yako, ndakukojora mimi.
Jesus! Mimi nakosa gani mume wangu?
Nenda ndani. Nenda kwenye ghorofa. Munzu. Watu wanaoshaka vyombo usiku wanaosha mchana. Pumbavu. Fatira mwana. Uri murarira. Unaboroga eti? Noma. Uji.
Umeshanipelekea maji ya kuoga wewe? Kuamka asubuhi kukaa mlangoni, umeshanipelekea maji ya kuoga? Aya, naomba ingie ndani kaniletee maji unioshe miguu. Simama, fanya haraka. Yaani wanaume wengine bwana, sijui waga wanakuja tu kula, wanakula tu ugali wa bure hapa, yaani sielewi. Hebu wai, unafanya nini ndani unanyonyesha au?
Hivi haunisikii? Umesubiri nini? Mbona umesimama kama muuza vitumbua? Hebu njoo nioshe hapa miguu.
Nataka nionyeshe mwanaume wangu. Muonyeshe umwamba wangu. Nataka nimuonyeshe mwanaume wangu.
Umuonyeshe nani?
I don't want peace. I want problems always. Yeah! Yeah! Yeah!
Ameyakoroga. Ananimwagia mate mimi. Yaani leo asirudi hapa nyumbani, nitamkata kata.
Jamani, wale wa uchafu, wale wa uchafu tuonane. Bei nafuu 200 tu mimi nabeba jamani. Kabisa wapendwa. Tuonane, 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 tuonane. Jamani humu ndani. Odi. Jamani uchafu, uchafu. Odi wenyewe. Ah, jamani mtakuwa mnanilaza njaa. Njoni basi. Ah, Mungu leo sasa mimi napata wapi jamani? Ah, maisha yazidi kuwa magumu. Wale wa uchafu jamani, wale wa uchafu. Jamani tuonane, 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 tuonane. Wale wa uchafu, wale wa uchafu, wale wa uchafu, wale wa uchafu. Jamani wapendwa, mko wapi? Tuonane jamani, jamani. Abe.
Hapa kuna uchafu.
Haya kaka, haya kaka, haya kaka, haya kaka. Nakuja kabisa, nakuja. Maana leo sijala kabisa. Haya kaka, nakuja, nimeshafika.
Sasa dada, uchafu wenyewe ni huu.
Aha. Haya kakaangu, niambie sasa.
Ah, mzigo wenyewe ndio huu.
Ah kaka. Hapa mzigo 2000 basi.
Ah, fanya hivi sawa. Mimi nilikuwa nadhani 500. Wewe umeanzia mbali mno.
Kakaangu, wewe unaona kaka kamzigo kamejaza kabisa.
Aya, nipunguzie basi, nipunguzie.
Buku jero mimi nabeba kabisa buku jero.
Fanya hivi sawa. Tufanye kitu kimoja, mimi huyu na buku ya change kabisa.
Ah, kakaangu unaninyonga bwana.
Fanya hivyo.
Yeah.
Hamna shida, hamna shida tu brother, hamna shida. Asante sana brother. Asante sana. Haya kakaangu, asante sana kwa riziki.
Haya.
Asante sana.
Haya. Ah, karibu.
Haya kakaangu.
You are a failure. You are a failure. You can never make it.
Kaambiwa kibakuli. Kuwa
Kamilifu, mwanaume anapambana.
Mimi nikwambie kitu ndugu yangu. Nimepigwa leo, mimi nimepigwa. Mimi kupigwa na mke wangu. Lakini nimemkomesha.
Mimi nilikwambia usikubali mwanaume ukapigwa na mwanamke. Asikutawale mwanamke akakuongoza.
Nikakubali na mimi nikampa kitu. Nikampa kitu.
Ulimpiga kipigo gani? Kwanza mimi usiniambie, mimi sikuwepo. Sikia. Unajua mimi mwakani na mpango nataka ninunue ndege ya kuwa nasafirisha raia. Unajua kwenye nchi masikini ni wengi. Matajiri kama sisi.
Wa kwanza ni wewe, ni wewe.
Ah, we. Mimi ni tajiri, Mungu mwenyewe anaona. Bado katika mtu tajiri, mimi tajiri tena kiboko.
Mimi mwaka ujao mimi nataka nipande ndege.
Utapanda ndege nitakayokuwa nimenunua mimi.
Kidogo na mimi kidogo.
Ngoja, ngoja, ngoja. Wewe
Sio ni mke yako hiyo.
Ni mke wangu. Mama Kiyorero. Ya, unafanya nini hapa Mama Kiyorero? Hapa chama mizigo uje hapa. Unafanya kazi gani za chumbwa umbwa?
Hii mke yako unataka kuzalisha mwakani kwani utaenda mbinguni wewe?
Mimi ndo niwaje gari.
Wewe ni mbinguni wewe. Utaendaje mbinguni mke yako inasoma uchafu? Ah.
Kama wafanye kazi ya uchafu wewe, unanidhalilisha mimi. Akanda kuhura.
Jesus is Lord.
Ngoja, nyamaza.
Mume wangu.
Hebu kaa hapo. Nini unafanya?
Kwa nini mke wangu huyo pombe?
Wewe, rudi pombe yangu. Juka ni mshemeji yako.
Kwa nini mke wangu huyo pombe?
Kaa hapo. Naongea na mke wangu. Ha, ni kazi gani unafanya hiyo?
Sisi tunazoa uchafu huko kwenye nyumba za watu.
Wewe ni kufanya kazi za kuzoa uchafu, unanidhalilisha. Ndani ya hiki kijiji. Mimi ndiye boss. Tajiri Luturi, Luturira.
Kijumu. Kijumu.
Uje minokonoko wewe.
Sasa mume wangu, mimi sina tafuta tu riziki nipate tupate angalau.
Pumbavu, unatafuta riziki ya nani? Unajua mume wangu unanidharau sana mume wangu. Nilikuwa nasemaje kweli?
Mume wako yeye.
Samahani.
Yeye
Sogea hapo. Mara nyingine nikiona nazoa wao uchafu kunidhalilisha mimi mmeo, takumwaga maziwa.
Kwani kutafuta riziki mume wangu ni makosa?
Kosa lako ni kuzoa uchafu, na niambia kosa lako takumiminia, unamwaga pombe, unamwaga maziwa, unamwaga rusare.
Mwage matone.
Sasa mume wangu kutafuta riziki nafanya kosa.
Toka. Tena nyumbani. Hela iko wapi uliyouza ya uchafu? Hela iko wapi? Shilingi ngapi mmepata? Ala? 1,000 tu buku.
Buku 1,000, 1,000.
Hii ndio nakuongezea kwenye nanili. Leo hata kununua wanzuki. Ah, toka.
Mume wangu hiyo unga ndani ya
Ah, ya. Unga haumo, unga umo. Nenda.
Sasa mume wangu zilipita hata 500.
Wewe toka.
Naomba utoke ondoke.
Kwenda.
500 ulikuwa umeitafuta? Ah, mume wangu 500.
Yangu ni yangu. Ni yangu.
Wali ndio hiyo.
Wario, wario.
Yaani ananipa 1,000 tu buku. 1,000 tu.
Kwani wewe kwako?
Kwani wewe waliho.
Niwe wario, wario.
Eka ndaku waliho. Jaribu tunu.
Sio kwako.
Hata kuna basi tena hata kununua wanzu.
Basi sasa kutunzie mimi.
Tengenyamarwa inarekera ya Yorobea. Ya! Fatira mwana. Eziko.
Go out.
Bwana Mwakitalu vipi?
Oh, kama kawaida.
Fresh.
Fresh.
Za siku ndugu yangu.
Hakika mwanangu tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Maisha yanaenda ndugu yangu.
Tunamshukuru Mungu kabisa. Za wewe?
Nzuri.
Za huko nyumbani?
Nzuri.
Bi mkubwa na mshua.
Fresh tu.
Sema nini, mimi nilikuwa na cheki mazingira yangu hapa. Pande zipi tena na wewe?
Mimi kwa nenda hivi kuchukua maharage, sema nikakuona hapa nikasema kwanza nikusalimie.
Siku hizi unanikataa mwanangu, hata kuja humu kwetu unaona shida sana.
Hamna ndugu yangu, maisha yanabana. Si unajua maisha ya kisingo singo hivi ndio kuchukua maharage
ukaungeunge. Kwa unaliamsha mwenyewe. Na kuoa hutaki.
Angusha mwenyewe Tunaona muda bado ndugu yangu.
Angalia mwanangu.
Hamna.
Oa mapema, babako na mamako bado hapo.
Sawa, sema hapo kidogo kamsingi kanaenda kuharibika. Fanya maelekezo.
Nataka nijikwamue sasa hivi mwanangu.
Sawa ndugu yangu.
Basi poa, ngoja niangalie angalie mazingira.
Sawa ndugu yangu.
Basi poa inshallah.
Haya, sawa.
Basi poa poa.
Akija leo namshika, namnyanyua, nampiga. Umejileta. Ulinikimbia ukadhani hautakuja, si ndio? Unaenda wapi? Aha. Kumbe ulijua utafikia kwenye adhabu. Lalapo. Unaniangalia nini? Lala huko. Wewe unanikimbia unadhani? Ingia ndani. Simama. Mpumbavu huyu. Anakimbia kimbia nadhani hapa atarudi. Hapa ni nyumbani. Na ni kwa mkeo.
Hapa nitabakwa sio muda mrefu. Ndio nyumbani kwangu.
Mungu, tuombe tusaidie Mungu. Badilisha maisha yetu na sisi Baba. Tunaishi maisha ya shida. Tunapambana. Ila hapana. Mungu pia naomba ubadilishe mume wangu. Ache pombe, abadilike.
Ulikula barozwa niki? Unalilia nini? Unataka kunyonya eti? Unataka maziwa? Aya, kikuli za niki? Kinachokuboroza ni nini?
Hivi mume wangu, wewe maisha tunayoishi hapo nafurahia.
Kwani wewe wali wali ni hivi maisha tunayoyaishi mpaka Mungu amesaini tuishi haya maisha ni mazuri.
Haya maisha yana uzuri gani? Kwa nini mume wangu usiache tu kunywa pombe? Hii pombe ina faida gani kwetu?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza nipo kidogo. Sembe mwa kunywa kumaso.
Mume wangu jaribu kubadilika.
Fata leo. Kunywa hapo kidogo.
I don't want peace.
Kunywa.
I want problems always.
Kunywa sasa.
Yeah!
Sasa njia sasa hivi mdogo wangu. Inabidi ukaze angalau tumalize malize hapa. Ili kesho tuende kwenye ile shamba lingine la bondeni pale.
Ile la pale chini pale.
Maana hapa ukisema anza kuanzia chakula sasa hivi bado mapema hivi.
Huyu binti, huyu jamani, huyu binti. Jamani, mbona ananisumbua hivi? Niliambiwa yuko mazingira haya. Sijui niwaulize hao vijana wanaolima. Wanaweza wakawa wanamjua. Ah, jamani, inachosha kwa kweli. Ngoja tu niwaulize hao vijana. Wanangu za kazi.
Salama, shikamoo mama.
Marahaba, mjambo.
Hatujambo.
Marahaba, mjambo za shughuli.
Tunamshukuru Mungu mama.
Poleni na majukumu wanangu.
Asante mama.
Samahani wanangu.
Bila samahani mama.
Nataka niwaulize, kuna binti mmoja namtafuta, niliambiwa yuko mazingira haya.
Binti?
Kuna binti mfupi hivi kama mnene hivi, macho yake kama makubwa kidogo, anaitwa Sikitu.
Sikitu si hatumfahamu mama. Labda mdogo wangu utakuwa unamjua.
Hata simfahamu mama.
Ah, jamani. Labda niwaonyeshe picha.
Na picha yake unayo?
Na picha yake hapo.
Labda
huyu hapa. Sasa picha.
Kaka unamjua?
Huyu si mke wa Kiparangoto huyu?
Oh no.
Kumbe alikuwaga mrembo hivi. Mama huyu namjua.
Huyu ni mke wa Kiparangoto. Huyu dada anateseka huyu. Huyu si ndio anazoa uchafu?
Si huyu hata asubuhi alikuja kuchukua uchafu nyumbani.
Huyu mama huyu anapitia mateso. Mzoa uchafu ni yeye. Yaani mtu kama una uchafu tunamuita huyu. Yaani kila kitu ni yeye, yaani kazi ngumu ngumu huyu mama.
Ana mwanaume?
Ameolewa, tunamjua kama mke wa Kiparangoto. Sisi ndio jina la siku tulikuwa tulifahamu.
Anakaa wapi sasa?
Aise, kumbe maisha yanachanganya. Yaani sasa hivi amefubaa. Ukimwona mwanao utamkataa. Mimi ndo nakwambia mamangu, nenda ukinyosha na hili barabara. Kule mbele kuna
hamna. Yaani hatana tu na hilo barabara sawa? Hapo hivi kuna njia ya mkato hii hapo hiyo. Hiyo. Wakienda hivi hiyo nyumba ya pili hiyo kiachana na huo msauzi huo.
Pale kwa mzee Juma.
Hapo hapo sasa. Akifika hapo ndo kuna nyumba hivi yani
yani, utaona kanyumba yani ukiona nyumba ndogo kuliko zote. Nyumba mbaya kuliko zote hapo hapo. Yaani nyumba inamuuliza ni kuwe asubuhi au jioni. Kuna kamsonge kanyumba kabovu kabovu tu utakaona.
Asanteni wanangu.
Yaani hakawezi kakajificha mama. Wewe nyosha na haka kanjia pale mbele utamuona.
Mmesema mume wake anaitwa nani?
Anaitwa Kiparangoto. Yaani ungefika ukauliza Kiparangoto. Kiparangoto, Kiparangoto nani? Yule mlevi. Yaani hapo ungekuwa umeshampata zamani. Hakuna siyemjua hata mtoto wa miaka 2.
Aya, asanteni wanangu.
Haya mama, bila shaka wewe nenda, Mwenyezi Mungu akutangulie. Haya mama.
Kwa nini Mungu mimi ninateseka peke yangu? Ninapigwa. Napigwa kila siku, asubuhi napigwa kipigo ambacho sijawahi kupigwa mimi. Mungu naomba unisaidie. Mungu naomba nionekanie mimi mwanao.
Unalilia nini hapa?
Mke wangu, umelala wapi?
Unanipangia pa kulala? Eh? Ungekuwa mwanaume wewe usingelala na wewe ndani. Aya, ndani. Ndani haraka. Ndani. Bavu.
Wapa. Odi. Wapa jamani. Odi. Odi. Odi.
Karibu. Karibu mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo baba?
Yes, jambo.
Mzima?
Mimi mzima.
Samahani baba kwa usumbufu. Anamtafuta baba mmoja anaitwa baba hivi wamesema anakunywa pombe sana, anaitwa Kipara.
Kiparangoto.
Huyo huyo baba, huyo huyo. Huyo huyo.
Rafiki yangu huyo mama.
Oh no.
Sijui unaweza kunionyesha kwake.
Kwake ni hapa tu nyuma kidogo. Nyumba ya tatu. Wewe ndio mama mkwe?
Ndio mama yake na Sikitu. Sikitu unamjua?
Mke wa Kiparangoto huyo. Ah!
Mama, sasa mimi nikuonyeshe kwa Kiparangoto. Kwa Kiparangoto ni nyumba hii hapa ya tatu kutoka hapa. Unapita hivi kidogo, unaingia, unapandisha nyuma kidogo, utaona kanyumba fulani hivi kama kuna Wachina wanakaja pale. Kanyumba kazuri kazuri kametengenezwa namna hii. Ndio kwa Kiparangoto hapo.
Haya baba, asante.
Thank you very much. Goodbye. Come here, mom.
Hapa ndio nimeelekezwa kweli au nimekosea? Kule nimeambiwa tu nyumba kanyumba kama majani. Mlango uko wapi sasa? Huyu binti ndio amekuja kuishi haya maisha. Wanapita wapi sasa? Hapo kwenye mlima. Kwenda mlima. Jamani. Sijui ndio hapa, sijui ndio nimefika. Kula niliambia kweli kanyumba ka majani. Ndio haka. Ndio maisha haya wanaoishi.
Mama. Mama. Shikamoo mama. Mama usilie mamangu. Usilie mama. No, mama. Mama. Usilie mamangu.
Ah, mama. Yaani leo umenifanyia surprise kweli mamangu. Yaani hata sikutegemea kama ungefika kwangu. Ngoja nikuandalie kidogo mamangu ujipumzishe, maana umbali uliotoka umechoka sana. Karibu mamangu. Kama mamangu lala upumzike, huku na mimi nakuandalia chakula ndani. Mama. Sasa mbona umekaa kimya hivyo mama? Kwani hujafurahi kuniona mama? Mama. Najua una njaa. Ngoja nikuandalie chakula na kaka mamangu afu narudi. Nakuja mama, nakuja.
Kaka anaitwa nani?
Anaitwa Kiparangoto. Yaani ungefika ukauliza Kiparangoto. Kiparangoto, Kiparangoto nani? Yule mlevi. Yaani hapo ungekuwa umeshampata zamani. Hakuna siyemjua hata mtoto wa miaka 2.
Namtafuta baba mmoja anaitwa baba hivi umesema anakunywa pombe sana, anaitwa Kipara.
Kiparangoto.
Eh, huyo huyo baba, huyo huyo. Huyo huyo.
Rafiki yangu huyo mama.
Kukumbusha ile mihogo nilikuwa nakukaangia kabisa. Ya jamani, Mungu wangu, leo nafanyaje sasa? Mama kishamuona huyu. Mungu nisaidie siku.
I don't want peace. I want problems always.
Nabakwa, nabakwa kwa jina la Yesu, nabakwa mimi. Huyu nani huyu? Kwani kuna nini? Mama watoto?
Oh, mama.
Mama yako? Ah! Oh no. Haleluya mama mkwe. Shikamo mama mkwe. Nakusalimia mama mkwe wangu. Shikamo mama mkwe.
Mama. Naomba msamehe tu. Hakujua kama ni wewe. Usilie mama, naomba tu msamehe.
Mke wangu. Nipo naenda ndani.
Mama.
Nakuja. Mpa mama mkwe ale.
Sawa mama.
Yaani mlishe.
Naomba nenda ndani basi.
Au basi nisimlishe au basi.
Mama. Eh, mama. Karibu chakula mamangu. Nimeshakuandaa chakula mama. Na basi mamangu. Na ule.
Haya ndio maisha uliyochagua.
Karibu mamangu. Makula mimi nimeshakula.
Kuweza hata kumsali ya msaada. Omba sasa.
Asante Yesu, bariki riziki, bariki na kanda. Na unaenda kutumia katika jina lako Yesu. Amen. Karibu mama. Oh. Ile miogo ile nilikuwa nakanga nyumbani ya hivi hivi.
Ni mitamu. Wenyewe ni mitamu kabisa.
Sasa mama. Enje mdogo wangu ajabu.
Mzima.
Nimefurahi kukuona mama yangu.
Asante.
Mama, mbona kama una mawazo mengi?
Sikia amani.
Sijakuzoea hivyo mama yangu.
Sikia amani.
We. We, hauji kulala ndani au?
Mama.
Mwache mama ale.
Nakuja mama.
Mureke ngaho. Ameshafika kwa mzee wa Rutuli. Rutulira ndani. Mama mkwe kula mama. Na mke wangu ndani. Shinda kumuenda mke wako au na kufata kule. Mama na ulinidharau, ulinidharau.
Mwanetu hizi haya malapa unatoa wapi?
I see. Unajua unashangaza sana.
Na kushangazaje malapa yangu haya?
Mimi haya niliuziwa na Kipalangoto na nilimpa buku akaenda kunywa pombe.
Alafu huyo mzee unajua mzee wa ajabu, mimi nimkuta amelala kule miembeni. Yaani akani
Ukomana bingwe. Lero nene nene tiko.
hapa malapa yangu mimi unanipa hizi. Naomba hamna.
Nene nene tiko. Sasa ukianza kuhangaikia kwamba ya kwako ya kwako, mimi niliuziwa.
Haya malapa yangu mchomba, nipe malapa. Hamna bana hapa.
Unipe tena.
Oya, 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 washikaji, mambo ni aje?
Oh, vipi?
Kama kawaida. Mbona kesi kesi nini? Nyama ni mwingi.
Pia nataka vipi
Eh?
Malapa yangu
Yaani
wakati ninawaona mmetoka jo.
asubuhi asubuhi sisi tunatoka kulima, nyewe mpo mnabishana. Ehe, mdogo wangu vipi?
Kaa hapa jamaa wangu, kaa hapa.
Yangu yale.
Eh?
Naenda kununua maharage nakutana na kiparangoto ananichukulia malapa yangu namwambia jamaa hataki kunielewa.
Hii, sasa
Ile zile vile vile nilikuwa nimelala miembeni huko.
Siku ile ulipopita pale nyumbani kwangu.
Eh,
Unasikia kaka? Mimi niliuziwa Kiparangoto.
Sasa basi.
Nikaomba buku.
Sasa kiparangoto, kiparangoto nyie mwangalie vile alivyo.
Eh.
Wewe mdogo wangu hutakiwa kupaniki, sawa? Yule baba tunamjua maisha yake au vipi? Eh, kwa kama vipi mdogo wangu Mungu atabless, unaona tayari sasa hivi una malapa mengine hivyo yani. Lakini yule kiparangoto, unajua tunaweza tukazungumza hata life lake kwa wakati huu. Unajua sisi bado ni vijana au vipi? Eh, tukazungumza hata life lake tukaona, maana hata wewe unaweza ukajishangaa unadumbukia kwenye maisha kama yale. Yale maisha sio. Yale maisha sio yenyewe. Hebu angalia. Mimi tumetoka na mdogo wangu kule shambani. Amepita mamake mzazi na mke wa nani? Wa Kiparangoto. Huwezi amini mwanangu ametuonyesha picha ya mke wa Kiparangoto. Hadi roho yangu imenuma mwenyewe. Yaani Mwenyezi Mungu anisaidie.
Uja awewe.
Ah, mimi nakupanga, sikiliza. Iko hivi. Iko hivi. Yule mke wa Kiparangoto yule. Yule sio wa vile.
Kitu.
Yale ni maisha yale. Wala inawaambia.
Wewe.
Oya. Yaani kitu ambacho huwezi amini. Yule dema alikuwa ni mzuri sana, lakini sema ndio hivyo amedumbukia kwenye maisha ya yule jamaa, afu ndio hivyo maisha yamempiga, yani amempiga kama ni ngumi ile. Itakuwa ni ndoege ya mzee Mandonga ile.
Namna.
Mimi unajua nini?
Hamna.
Yeah?
Kaka, ukiongelea hivyo mimi najiuliza kitu hiki. Mbona Mungu alituumba tofauti tofauti?
Kwa nini?
Unaweza ukabahatisha kabisa mwanamke mzuri, ila mwanaume akawa akili yake
Achana na hayo.
Unaweza ukabahatisha akawa mwanaume mzuri, ila mwanamke akawa Kwa sababu kufika na kuongea hivyo, kuna jamaa mmoja anaitwa Bwana Kibakuli.
fyatu. Si yule rafiki yake na Kiparangoto?
Eh, huyo. Yaani huyo anateswa, anapigwa, anakanyagwa na mke wake.
Jamani, jamani, mimi nataka niulize kitu kimoja. Nyewe mnashindwa kujadili maisha yenu, mnakaa mnaanza kujadili watu maisha ya watu wengine.
Mama, tumeitikia wito wako.
Sawa, mimi nimewaita, nataka kuaga. Mimi ninawaaga sasa hivi, nataka nirudi nyumbani. Ila tu cha kukwambia Mpilima, naenda na binti yangu. Haya maisha niliyoyaona haya sio maisha. Kwa sababu unaishi maisha gani haya? Hivi ndio ulizaliwa?
Nilikuwa handsome. Unajua mama mkwe nilikuwa mzuri sana. Aona abeta. Kila kona barandeba.
Sasa mimi cha kwanza kabisa naenda na binti yangu. Wewe ingia ndani ubebe vyako twende.
Mama, mimi siwezi kwenda nyumbani. Mama, mimi namwachaje mume wangu sasa?
Eti mama mkwe, msamehe.
Nasema ingia ndani ubebe vyako twende.
Mama mkwe,
Jamani, haya ndio maisha.
Mama, mume wangu atabadilika tu mama.
Msamehe tu mwanao mama mkwe, umsamehe huyu.
Hata mimi nisamehe, mimi nakosa gani au kusamehe wewe mwenyewe?
Samahani, naomba nikajambe kidogo.
Jesus is Lord.
Wewe ni kabila gani?
Mimi natoka nyumbani Muhira, Iwachu ni Muha. Kikweli mke wangu, mimi naomba tu baki tuishi wote. Mimi nitabadilika. Hata hii nyumba nitaweka msauzi.
Ulikuwa umeshinda kwa kuweka zamani, sasa hivi naweka msauzi. Uliponiona nasema hivi binti yangu na si nasema uingie ndani ubebe vyako twende.
Hapana Mama tusamehe tu.
Mama, mimi siwezi kwenda na wewe mama. Mama, naomba tu niache tu hapa mama. Mama, wewe ni mama yangu. Kumbuka wewe hujaachana na baba. Kwa nini mimi niachane na mume wangu?
Mwambie tu akuache.
Ina maana ndio haya maisha tulionayo ya pombe, kunyoa ndio hivyo.
Hamna mama, nilipitiwa tu.
Majani kichwani.
Ni umeme ulikatika, umeme wa ruku ulikatika mama Mungu wake ya Mungu. Mambe msamehe tu abaki.
Sasa uongo ndo nini sasa? Mama.
Kwani wewe walio?
Naomba mimi mkoba wangu niende. Naomba mkoba wangu niende.
Mlete, mlete, mlete mkoba. Mama mkwe, nikupe siri. Huyu jamani mlevi huyu. Yaani anakunywa pombe. Analalako. Na yenda ananiambia usipokunywa na kuacha. Mama mkwe, ukifika kule, yaani nikumbuke kabisa. Yaani hata mwanao yupo. Yaani Karibu sana mamkwe.
Msindikize mama.
Ah,
Hakuna haja ya kunisindikiza.
Sasa mume wangu. Sasa mama anaondoka sasa peke yake bila hata kumsindikiza kwa nini?
Kwani nilipokuwa nakwambia niseme ulikuwa unalingalinga nini? Haya, tanguliza ndani. Tangulia ndani au nakununuze. Au ndio au nikulambe pua. Njoo nipige busu, unatoka mamkoja ni wako nipiga busu. Njoo hapa. Fanya haraka. Asante. Huo ni upendo. Wewe, sisa mtu.
Mbona umeniogopesha uko wapi?
Oh. Hebu nibonyeze bonyeze, sijafa. Nibonyeze bonyeze. Napumua eti. Nipo eh? Nipo.
Upo.
Naonekana.
Upo.
Nipishe niende ndani kwako. Yaani unajua tulikuwa tunapambana vita ya Idi Amin na majambarika. Yaani ni hivi nikwambie, mimi nilikuwa naenda zangu kwenye ile pombe yetu kupiga kitu, nikapitia kwenye ule msitu. Uko wapi? Sio uko wapi? Msitu wa Amazon, msitu wenye ncha kali, msitu wenye uliojaa laana, hata Mwenyezi Mungu aliulani. Sasa nikwambie, nikakutana na majambaruko, majambanoka, walikuwa ni vijana 8, wakamuua mke wako. Nikwambie kibakuli. Kuwa mkamilifu, mwanaume anapambana. Nipiga busu, unatoka mamkoja ni wako nipiga busu. Njoo hapa. Fanya haraka. Asante. Huo ni upendo. Hivi kweli kabisa, yani kibakuli kibakuli. Rafiki yangu sana kuchukua mke wangu mimi. Mke wangu mimi anamchukua kibakuli. Mimi gentleman, mtu mkubwa. Naomba niwe serikali kwa temu hii ninyoshe mke wangu. Yaani nasema hivi, mke wangu lazima arudi. Hapa naingia vitani. Mwaga mtu maziwa
I don't want peace. I want problems always.
Ah, baby. Wala tokani. Wala kama siku Bwana. Ulijua sikamati?
Kumbe uko hapa.
Oh, unajua. Unajua mimi niko huko pembeni, si ndio? Nimeshafika hapa. Niko hapa hapa. Ila bila mpaka nimechoka.
Baby, nataka nikuonyeshe upande wangu wa pili.
Upi huo?
Mimi nimepitia China mke wangu.
Wewe utani huo China.
Wewe huyu Kibakuli, mimi nakujua tumetoka wapi, tumeishi hapa, kuna ndio umetokea China.
Nimepitia China mke wangu.
Haya, ngoja nione hayo mambo ya China haya. Ngoja nione. Haya mume wangu.
Sasa nikwambie, mimi nimepitia mapigo mengi.
Kwani mimi na neno.
Ingo suit. Pigo hilo.
Ndio pigo gani?
English cause. Hilo inaitwa ni pigo. Excellence bomb.
Ha? Mume wangu na mabomu tena.
Oh! Oh! Kangu piga ngumi ya ujazo.
Mungu ameshakuumiza.
Ili pigo linaitwa excellence bomb.
Sawa, mimi napiga sasa.
Piga mke wangu.
The Bluetooth device is connected successfully.
Mume wangu sasa utani tu. No. Usilikuwa China.
Nyumbani wapi?
Kule.
Eh?
Sasa unajifaa kujisafisha nyumbani si ndio hapa hapa.
Uko wapi?
Ah, sipo.
Uko wapi?
Mungu liko.
Kumbe uko wapi? Pole mme wangu.
Haya bwana mume wangu pole bwana, nimekuumiza.
Ah?
Eh. Wewe umetoka China? Ah ah. Tuendelee.
Mwalimu akunifundisha vizuri.
Ah, China. Haya mume wangu pole mwana. Umenuna? Usinune basi. Usinune basi mume wangu.
Hii michezo mingine sio.
Basi ndani.
Na?
Eh, tuwe tu ndani. Huko.
Nyumbani wapi?
Sio. Twende basi. China.
Habari.
Salama, shikamoo.
Marahaba. Kibakuli unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Kwa nini unamfahamu?
Namfahamu.
Anaishi wapi?
Anaishi huku nje ya Nyosha, ukipita kule mtaa wa nani wa Friendco utamuona.
Una uhakika?
Ndio, ukiulizia kule utakuonyesha.
Ah, unaweza kaondoka. Au rudi, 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 rudi. Ah, ondoka. Ondoka. Mnapita pita huko.
Kibakuli, kibakuli, kibakuli jamani. Nataka na kuonea huruma. Unajua unatafutwa.
Nini tena?
Nimekutana na kiparangoto kule barabarani. Ana mapanga. Anakutafuta wewe kwa kumchukulia mke wake.
Mwambie aje.
Yaani amenisaka. Amesema Kibakuli anaishi wapi? Mimi nikamuelekeza. Sijui akikupata atakufanya nini wewe.
Mwambie aje, nina pigo moja linaitwa hisabati biology.
Pigo gani ulionalo wewe?
Nikimpiga kama amenipiga.
Yaani mimi nilivyomwona nimetetemeka, nimehisi kufa. Yaani nimehisi kufa. Je, akija kukamata na ulivyo mwembamba hivyo. Sijui atakufanyaje wewe.
Yuko wapi?
Yuko wapi eh? Anakuja.
Ila mwambie aje. Mimi nipo nimejipanga kwanza. Hebu ona kwanza.
Ile nakuonea huruma wewe, akikukamata alivyokuwa na hasira na yaani anatiririka machozi, anaongea kwa uchungu, mke wake umemchukulia.
Hawezi kanifanya lolote yule. Hawezi kanifanya lolote. Kwa msingi gani aliyokuwa nao?
Hawezi kufanya lolote, hawezi kufanya lolote. Haya, subiria, hiki kijiji hakita, yani hakigandishagi kitu.
Toka.
Nimefanyaje babu, nimefanyaje mimi sasa?
Kumbe sio Kibakuli.
Sio mimi jamani, sio mimi.
Mimi nimeelekezwa kama Kibakuli anaishi hapa.
Hapana, umekosea babu, umekosea baba.
Magoti chini, magoti chini. Unamfahamu Kibakuli?
Kibakuli namfahamu Sio hapa kwa Kibakuli, sio hapa.
Ukumusa ndakuisha kazi ukumusa
Sio mimi, sio mimi.
Venyu.
Sio mimi brother, sio mimi.
Ni nani?
Mimi simfahamu na
Kwani wewe wale wale.
Sio mimi. Anaishi kule, anaishi kule.
Hakimu, hakimu. Yuko sehemu gani?
Anaishi kule kwake.
Haya, vyuka mwingine, vyuka mwingine. Wewe unanitarawa, unakimbia hapo, nakupigana nakupanga ngo yako. Kwa mbwa wewe. Kama yuko hapa. Piga magoti hapa. Umejua Kibakuli
Kibakuli yuko nyumbani kwake.
Wapi?
Huko kule nyumbani kwake jamani.
Kwani wewe wale wale wamo bwana, wala mvoje?
Hamna, sijamuona.
Hujamuona?
Yuko nyumbani kwake.
Wewe nyumbani wapi?
Yuko
Wewe wale Ah, wale
Pale pale. Nyumbani kwake kuna maua. Yapo maua nyumbani kwake.
Kuna nini?
Nyumbani kwake kuna maua yamekatia katiwa hivi.
Unajua mimi sitaki nikumwage mavi anze kuchuruzika.
Hapana baba.
Unidanganya.
Hapana blaza, sio mimi jamani. Umekuja tu kunionea.
Ni sehemu gani mara ya mwisho?
Nyumbani kwake.
Ah, hebu sogea hapa.
Kuna maua maua.
Sogea hapa. Piga magoti chini. Sasa nisikilize. Na ole wako uzungumze kwamba mimi namtafuta Kibakuli. Utajuta kuzaliwa. Nenda ndani kwako. Ndakumwaga mavi, ndakuzibura.
I don't want peace. I want problems always.
Hapa sasa ni hapa sasa ni kupiga pigo kinyonga.
Inuka bwana, acha ujinga, inuka. Baba. Wewe unamiliki mke wangu, rafiki yangu kabisa Kibakuli, kwamba unaishi na mke wa mtu. Ainga. Ah, bado kwa hakuna kuingia bora. Yani sasa leo utajuta. Hebu niambie, anakwambia uchukue mke wa mtu ni nani? Eh? Ah, yani bado usiniulize kwamba niko wapi, basi yangu mke wangu. Mimi mkeo. Sasa leo utajuta kwamba kweli mimi mkeo mume wako. Mke wangu yuko wapi?
Yuko wapi?
Ah, sio kwamba hata kuniuliza yuko wapi. Mke wangu yuko wapi?
Na?
Bado nachanganya. Yuko wapi mke wangu? Yaani huku mtu ndakuicha. Ha? Aya, unakwepa mshale. Unakwepa mshale. Unakwepa mshale.
Mume wangu, ajenda kwenda wapi?
Unajua naenda wapi?
Kwenda wapi? Mimi si nilikuwa nimekuja ngaza nitaukuta. Umefunga mlango ndani.
Alafu kichwa hivi. Nimeshakwambiaje kuhusu kichwa? Yaani nani unavaa hivi alafu fuck you bana. Babu wewe.
Aya mume wangu,
Fuck you hiyo ni.
Mume wangu sikiliza nikwambie. Hey, hapa kijijini yule kiparangoto anamtafuta Kibakuli. Kibakuli sikachukua mke wa Kiparangoto anaishi naye. Kiparangoto sasa hivi anamsaka, yani hatari. Na unavyojua mke wa mtu sumu, anaishi ndani na sumu. Kibakuli anatapatapa, hajui pa kwenda. Hapo alipo hajui hata.
Kimya. Babu wewe.
Yani
Kimya. Yaani wewe hujui kama mimi mama.
Alafu lakini ni
Nikwambia kimya. Takuzibua.
Yaani hujui kama mimi mmeo, unakuja kichwa wazi, binti wa Kiislamu, yaani kwa mume wangu, yani kibakuli. Mimi na kibakuli nahusiana nini? Kiparangoto wananihusu nini mimi?
Mume wangu nazungumza ukweli. Mume wangu unanipiga.
Chini. Chini.
Unanipiga mume wangu, nazungumza ukweli.
Yaani wewe unanijua mimi? Sijawahi kukupiga lakini leo nakupiga.
Kwani mume wangu.
Nimeshakuzuia umbea, umbea sitaki kwenye kijiji hiki. Wewe na umbea utasutwa mke wangu vipi?
Mume wangu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe, sitorudia tena.
Yaani nisile, nisipumue, nisiende huku, nisifanye hili. Wewe na mguu. Mume wangu, mume wangu. Hayo ndio anakuleta.
Naomba unisamehe, sitorudia tena.
Ndani. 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 Njoo, njoo, njoo. Njoo. Pumbavu. Unanipa wakati mgumu wewe. Shika hela.
Asante.
Hiyo hela peleka kwa fundi. Hela ya chakula. Nikukuta huko. Nikukuta huko.
Kweli.
Ndani humo. Pumbavu wewe.
Shogangu, hii biashara yako inalipa, mimi nataka nianze.
Hii biashara hata sikushauri shogangu.
Kwa nini?
Biashara ni ngumu. Wewe toka asubuhi sijauza hata mia.
Shemeji yako ndo kaniambia nitafute biashara ya kufanya.
Yuko wapi? Yuko wapi? Umemwona? Wapi?
Mume wangu, mimi nilikwambia wale watu ni maadui jamani, wamepita wanakimbizana nilipokuambia kwa rafiki yangu.
Ah.
Nusu miguu ikatike, tulivyoogopa, tulivyokimbizana ni na ile panga itaka itukate sisi.
Wewe unapenda umbea mwanamke? Yaani wewe hakuna siku umekaa ukawazia mume wangu twende shambani.
Mume wangu kuwepo. Mume wangu nilikwambia.
Wewe, tulia. Tulia. Wewe tulia. Tulia.
Nilikwambia, umeona?
Tulia. Fika. Tulia. Jamani, jamani, wewe hiyo nyumba ya mtu. Hiyo nyumba yangu.
Huyu amechukua mke wa mtu huyu.
Ah, hiyo nyumba yangu baba. Hiyo nyumba yangu tafadhali.
Ah, amechukua mke wa mtu.
Chonde chonde.
Alafu pia naomba unisaidie kumfunga kamba. Mshike.
Ah, wewe bwana.
Nitakukata kichwa.
Wewe mimi sio.
Funga kamba.
Sisi
Chukua kamba hiyo huku.
vipi?
Mume wangu nilikwambia, umeona unavyo
Kamba iko wapi? Hauna kamba?
Mimi sina chochote.
Na maana naiona kama hii hapo kamba.
Jamani.
Fuata hapo au nikupiga mshale. Nitakumwaga maji.
Hii hapa hiyo.
Mfunga kamba.
Blaza, naomba nikamatie mimi huyu, nikamatie blaza.
Wewe mfunge kamba. Sielewi.
Mfunge kamba.
Mbona sielewi jamani eh?
Si nilikwambia mume wangu watu wamekimbizana kunielewa.
Mfunge kamba sawa. Sawa.
Unalifunga mimi. Ndakununuza, ndakumama.
Samehe baba. Nisamehe mimi. Nisamehe mimi eh.
Wewe. Wewe.
Hebu acha dharau basi na wewe.
Funga kamba, mfunge kamba.
Mbona sielewi hili swala?
Kama nyinyi mnataka
Nilikwambia mume wangu walikuwa wanakimbizana watu kidogo.
Mnataka kunichezea?
mfunge kamba.
Nafunga baba, nafunga.
Nifungie mbuzi.
Nafunga.
Funga, utafungwa wewe.
Wewe acha kimya, ndakununuza.
Nikwambie blaza, huyu mke wangu ananitesa mimi.
Acha mjinga, acha ujinga.
Wewe huyu mkeo eti? Mfunga nini?
Mfunge
Eh? Mfunge mwanamke.
Funga kamba utakuja kupigwa.
Tayari?
Tayari baba, tayari.
Haya, nyanyuka. Nyanyuka! Nyanyuka bwana!
Baba pole, baba pole pole, hii nyumba yangu. Hii hapa ni kwangu baba.
Tafadhali naombeni mwende, piteni.
Hapa ni kwangu.
Twende twende. Tangulia. Na ole wenu nisikie mnazungumza. Baba nitawanyonya mavi.
Hatusemi.
Tangulia. Pita hapa. Au pita huku.
Hebu toka.
Pita hapa.
Watu
Takuchoma. Pita hapa. Nashinda na kumiliki wake za watu wewe. Tangulia
Mungu wangu. Mungu ameenda wapi? Au kiparangoto kafanya nini mume wangu? Mungu, mume wangu kaenda wapi? Mimi nafanyaje leo?
Shemeji, shemeji, shemeji. Mimi nimechoka.
Shoga yangu.
Nimechoka kabisa.
Nini shemu?
Uelewi. Yaani mnajifanya kama hebu mweleze habari hizo.
Kipalangoto amemkamata mmeo na tena kibaya zaidi kaja mpaka nyumbani wanakimbizana, wameingia furu ndani.
Mimi ninakutishia uhai. Huyo kiparangoso
Huyo ndo analazimishwa amfunge kamba mmeo.
Hapo kwanza sikuwa ni serious. Hapo habari mimi sitaki kutana mbele ya mume wangu.
Ah. Kumbe tuko serious eh? Kama wewe ambavyo huko hauko serious kama mara kiparangoso, mara kibakuli. Kiparangoso kibakuli, si ndio?
Ujue kuna nimekasirika, wameingia ndani kwangu hapo wametutishia vibaya mno. Mume wangu anafunga kamba mume wako.
Tuache hayo jamani, tuache hayo. Naomba tumwelekeze mume wangu. Kibakuli kampeleka wapi? Hapo nielekezeni.
Si hatufahamu. Wameondoka, wamezozana, wamebebana.
Sikiliza shemeji. Naomba usikilize. Shemeji, hili swala mimi likija kujirudia, sijui hatua nitakalochukua.
Yaani mwenyewe sijapenda.
Naomba.
Mimi nipo nyumbani kwangu, anakuja sijui mumeo. Yaani mix unatuchanganya huyu kiparangoso, huyu kibakuli. Kiparangoso kaja na huyo mumeo unaomuita kibakuli. Mpaka nyumbani kwangu ndani. Wanatoana huko ananiambia mfunge nani nani?
Yaani si Kipalangoto ndio kakwambia mfunge kibakuli kamba.
Hivi niacheni utani. Hapo mume wangu sio mbea. Mume wangu ni kibakuli wala sio mbea.
Haya basi, sikia. Wamefungana hatuelewi walipoelekea. Hilo ndio limenileta hapa. Na nimeshachoka.
Amna shema.
Kwanza mwenyewe hapa, yani tumekuletea tu taarifa kama mke wake ili ujue jinsi gani ya kumsaidia mume wako, kama utaenda kumfuata au utamtafuta, utaenda polisi, hatujui.
Mimi na jali zangu. Hapana, naomba nisaidie mnielekeze tu amepita njia gani. Nisaidie tu
Hatufahamu. Tumekuja kukusaidia kuletea taarifa ili umtafute.
Sikiliza. Hapa cha msingi.
nisaidie tupate mume wangu. Dada, kuwa na moyo wa huruma basi.
Haya basi sikia. Hapa cha msingi ni kumtafuta. Ila hizi habari zikiendelea endelea maana kubadilisha badilisha mimi haya mambo.
Ila shoga yangu Kipalangoto alivyo mafuta, tukimtafuta tukikutana naye je,
Kitakachotokea sijui. Wewe
Tumtafute tu jamani.
atatupigia.
twende.
Hebu naomba tumtafute jamani.
Yaani mimi
Naomba mnisaidie.
Twende.
naogopa.
Nisaidie tu tumtafute.
Twende sasa. Sasa unaenda wapi tena?
Nafunga tu mlango.
Sasa mimi naogopa yule.
Twende. Na wewe. Waini.
Usinipigie kelele. Usinipigie kelele. Nataka nikakupigie kelele. Usinipigie kelele. Nataka nikakuzike mzima mzima, unanielewa? Endelea kunipigia kelele. Yaani nataka kidogo nikuonyeshe maisha yanakaaje. Simama kwanza. Tulia kwanza. Tulia kwanza, usidondoke. Tulia kwanza. Tulia kwanza. Tulia kwanza. Simama vizuri, nakwambia simama vizuri. Simama vizuri. Tulia kwanza, simama kwanza. Hivi unanielewa unanicheza? Ah? Unachukua mke wangu kirahisi. Ah? Nakwambia unachukua mke wangu kirahisi. Unanielewa lakini? Ah, tembea. Jivute kidogo. Eh. Yaani kumbe utajua kumbe mke wa mtu ni sumu. Inuka! Mume wa mtu sumu. Mume wa mtu sumu. Kwa hiyo nitakuzika mzima mzima, unielewi? Kwanza nikulia humu. Puuzi kabisa. Yaani mimi nahangaika kutafuta mpenzi wangu, mke wangu. Ngoja kwanza nikunyoshe. Unajifanya ni mzito. Eh? Mimi nahangaika mke wangu. Sasa ndani ya mazingira mke wangu eti. Eh? Jamaa anakula maharage. Eh! Naomba nikuzike mzima mzima. Tulia. Tulia. Vipi hapo unasemaje? Na bado. Nataka ufe vizuri. Nataka ufe vizuri. Huwezi kuwa. Tulia. Tulia na kuzika vizuri. Puuzi kabisa. Yaani kuzika vizuri. Kama nikuzike vizuri.
Utajuta. Utajuta mbwa wewe. Utajuta kabisa na nakuachia hapa mbwa wewe. Nije nikusikie.
Wewe. Mungu wangu. Wewe. Kibakuli. Kibakuli. Wewe Kibakuli.
Mungu amka.
Tulia, tulia basi. Hebu tulia basi.
Kibakuli.
Shem, tulia bwana. Kibakuli. Hebu subiri. Subiri. Tulia bwana, tumuulize nini?
Mungu amka. Mungu amka. Mungu.
Kibakuli.
Kibakuli.
Wewe. Hello? Kibakuli. Tulia shemeji, tulia basi. Wewe Kibakuli. Wewe. Hello? Eh?
Shamka. Asante Mungu.
Kibakuli. Jamani. Shemeji, tulia basi. Hebu tulia. Tulia basi. Mweke hapa, mweke hapa. Mwekeni hapa. Wewe. Wewe. Kibakuli. Kibakuli.
No.
Kibakuli. Wewe Kibakuli.
Na?
Unatuona? Unatuona?
Nani?
Wewe.
Asante Mungu.
Wewe, wewe.
Mke wangu.
Mimi mkao, wewe mwehuni. Mimi jirani yako.
Mungu asante.
Wewe.
Jirani ilikuwa mke wangu.
Hebu sikia shemeji. Tumpeleke nyumbani. Huyu hayuko sawa. Huyu tumpeleke nyumbani kwanza. Lakini hayo mambo nishaambia. Atakuja wachukulia muda. Kwa sababu
Unatetemeka sana. Unahisi baridi?
Shemeji. Sisi tumefikisha.
Shemu, nashukuru sana kwa msaada wenu. Nisingekuwa nyie nisingepata mume wangu. Nashukuru sana dada.
Lakini sikia. Huku kubebeshana huku ndio kunasababisha hayo yote.
Ila yule nani?
Huku
Ila kwa kweli, maana akipita nani kipalangoto akiwa anawaona hivi, yeye mwenyewe anakukumbuka wewe. Kwa unamfanya yani huyu mwanaume atakuja kufa huyu.
Hivi. Unanifahamu? Hizi ngapi?
22.
Wezi 22 hizi? Je, hizi?
Amna, bado tuzibaridi
Moja.
Hii moja.
Tungempeleka hospitali. Ila sikia. Kwa kuwa sisi tumefikisha, hamna shida.
Ngoja si twende na sisi tuje tukakutwa hapa tukaamsha matatizo mengine. Ngoja si tuondoke, tushawasaidia imetosha. Kwa baki na mume wako nyumbani.
Kibakuli.
No.
Leo maneno yako pusha. Yaani mpore. Haina noma. Hizi ngapi? Hello.
Shemu cha basi utani.
Ah, bwana mimi namjua huyu. Hello. Eh? Ngapi?
Nenda muonea huruma walipokuwa anakimbizwa.
Mbili.
Bado. Hapa. Nyumbani bwana, twende nyumbani.
Ah, dada kwa heri sawa.
Jamani. Mchana ulio mwema.
Ah, tunashukuru sana.
Kibakuli kwa Baki na mke wako.
Twende nyumbani bwana. Wewe.
Shogangu bye. Siku nyingine kwa heri.
Asante. Mungu na baridi eti? Basi tuingie ndani ukavae nguo, uwe na joto sasa, si ndio? Tabasamu basi. Basi ili kama wangu kwa baby. Basi vizuri. Unasikia raha mwenyewe? Hey. Wambea tuwafungie.
Kipalangoto, kipalangoto.
Hapa nipo na habari za kuja kukuambia.
Yaani kunitoa kote huko nikusindikiza unanileta hapa?
Jamani shoga, ngoja tumwambie maana haya yanamhusu yeye.
Mimi sitaki umbea. Nishakwambia sitaki umbea.
Hivi vitu vinamhusu Kipalangoto jamani na wewe.
Yanamhusu wewe na Kipalangoto.
Kipalangoto naomba utoke huko nje.
Mimi naondoka.
Kwa unaondoka na urudi.
Naenda. Baki baki naondoka.
Nenda wewe bibi wewe hata ukiondoka. Kipalangoto naomba utoke nje maana hapa nilipo sijui hata nianzishie wapi.
Kwa jina la
Kipalangoto. Hey, afadhali umekuja nijua haumo ndani. Kipalangoto kibakuli hajafa yuko hai. Sulimzika kule. Amefukuliwa na mke wake pamoja na mme wangu hapa nilipo. Kashachukuliwa akapeleka kwake. Hapa alipo ni mapenzi moto moto.
Samahani. Kwani wewe walio
I want problems always.
Ndio
Kumbe walio. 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 Kumbe walio. Hakuna kuanguka, kumbe walio. Walio.
Ndio nilikuwepo.
Agira ngaha sindakukaidi. Kumbe wewe waliho. Samahani. Waliho.
Nilikuwepo ndio.
Haina shida. Yaani abana. Lungu nachamaka. Leta mikono. Leta mikono. Yaani kumbe wewe waliho, wewe waliho. Eh? Kumbe na utulie. Tulia kabisa. Tulia.
Unanikaza mikono.
Nakukata mikono.
Hapana, nikaze mikono.
Inaonekana wewe ni kazuri. Kazuri kazuri. Tulia. Tulia sasa. Sasa hapa utaenda kunionyesha yuko wapi. Sijui unanielewa? Aya. Tulia hapo hapo. Nichukue mataka yangu. Nyamaza. Sogea.
Naomba unisamehe.
Nikusamehe mimi mume wako.
Nisamehe, sitarudia tena nifungwa.
Wewe. Takununuza. Wa mbwa wewe. Taniambia vizuri. Kabisa. Haya, simama juu. Haya. Ngoja, ngoja, ngoja. Haya, tangulia. Tangulia. Kimya. Kimya. Kimya.
Odi. Odi.
Nani?
Ni mimi.
Shit boy. Nakunoa. Kibakuli yuko wapi? Yuko wapi? Tunawapi tunaendelea yuko wapi?
Hayupo.
Hayupo? Watu wameniambia yuko wapi? Ah, yuko wapi mke wangu? Kwanza miaka mingi sijakuona. Haki ya Mungu sijakuona. Wale mke wangu, wale.
Nini hapa unalia?
Bwana ikaniambia kwamba yupo mmemfukua.
Amna.
Ah, hayupo.
Mimi na siku mbili bila kumuona mume wangu. Na namtafuta sana na sijui yuko wapi.
Wewe.
Kweli kabisa.
Nakulama mshale. Unazungumza kweli? Hayupo kweli, hayupo.
Sijui alipo.
Sogea hapa kidogo, sogea kaa hapo. Sogea hapo. Takumwaga mavi wewe. Stand up hapo, stand up. Kaa. Lazima kaa hapo. Mpaka niongee lugha ya Kizungu. Ikale si yaone.
Sijui alipo.
Haya mniambie. Wewe mkangu. Njoo nifungie hapa, njoo nifungie hapa. Unataka kunifungia, ngoja nijifungie. Na mniambie vizuri. Yaani lazima mniambie vizuri. Yuko wapi? Ni mnamua mna majibu mazuri. Mwe mna majibu mazuri.
Don't want peace.
Mimi nani yako mimi?
I want problems always.
Ulikuwa mume wangu zamani.
Nilikuwa. Kwanzia leo mimi ni mume wako. Umenielewa hujanielewa? Mimi ni nani?
Ulikuwa mume wangu.
Ndakubaka nyuramu. Hiyo ndo nataka kuisikia. Wewe kwa sababu wewe ni kaongo, nitakutafuta kwa muda wako. Mfungulie kaondoke. Kanitolee kasia hapo nibaki na mama watoto. Maria, umekuwa na sura nzuri za ndakubatura. Kimya. Kimya. Kimya kama unajamba kijambo cha kutumia hisia. Yaani kijambo unajamba. Kimya. Na sitaki tena urudie kunidanganya au nimchinje?
Hapana.
Eh? Haya, potea hapa. Toka hapa wanakupa we. Nisikilize bobi wangu. Sitaki uniogope. Mimi ndio yule mume wako. Na nakupa siku hizi siku mbili umerudi nyumbani. Unanielewa? Uranyumva? Au paka magana kuyota madu amaguru.
Kusikia mangu.
Umewanyoke kija. Na ole wako zipite siku mbili. Haki ya Mungu. Hichi kichwa ni halali yangu. Sawa? Sawa? Unanielewa? Ingia ndani. Ingia ndani sija mpango mwingine. Ingia ndani. Mungu kabisa yani. Na utoke humu ukiwa unakuja tu kwangu. Na sasa hivi umeshaanza kuwa kazuri. Kwa jina la Yesu. Mke wangu.
Mjumbe, mimi nimekuita.
Naam.
Na katika kukuita kwangu nina masuala machache tu. Kuna swala hili la Kiparangoto. Ni kijana ni mdogo sana, lakini kijiji amekichukua kama ni cha kwake hivi. Anatembea na silaha, anatishia wake za watu. Yaani ni yeye sasa. Ila nyinyi serikali tena ya kijiji mmekaa kimya. Na wewe kama mjumbe umekaa kimya. Hili swala mlioni? Hamuoni kama kuna vitu vinakuja kuumiza jamii?
Bwana, samahani. Huyu Kiparangoto kweli imekuwa ni gumzo. Tena gumzo. Kwangu alifika. Alinipiga. Unajua kunipiga? Na mimi ndo mjumbe kabisa, yani akanipiga akanitoa ndani. Sasa hili jambo inabidi tulifanyie kazi kama serikali.
Unajua mjumbe, nyinyi kila tukiwaita sisi kama wananchi wa kawaida tunalifanyia kazi, ila mkitoka hapa mnaenda mnamaliza mambo yenu. Mtu amekuwa anatembea na silaha, mmekaa kimya. Yaani anachukua wake za watu na wanyanyasa, mmekaa kimya. Alikuja hapa kwangu bwana kimbizana na kibakuli, akaingia ndani.
Mjumbe, si unaona? Mpaka lini? Mpaka lini mjumbe nakwambia? Haya matukio yanatutesa. Karibuni.
Shemu, haina haja tena kukaa.
Vipi tena?
Shemu, yani maisha yamekuwa magumu kabisa shemu.
Kaa.
Mjumbe.
Kaa mama, kaa mama.
Mke wangu naomba nisaidie. Mke wangu naomba nisaidie mimi jamani, natafuta.
Mjumbe. Yaani huyu tayari amesha asika kisaikolojia kabisa. Kwa hiyo kikubwa leo tunachotakiwa kufanya ni kuwasaidia. Hata mambo mengine.
Sasa hawa inabidi wahifadhi hapa hapa.
Mjumbe wewe tena wewe.
Mimi nakwambia kama mjumbe, wahifadhi kwa muda.
Kweli mjumbe, tunaomba tu tusaidie.
Shemeji, chumba kimoja hiki jamani. Nipo mimi na mke wangu, alafu nyinyi tena hivi. Kweli?
Tusaidie kwa siku ya leo moja, siku moja tu jamani, tunaondoka, sisi tunaondoka jamani.
Hapana. Naomba uwahifadhi ndani ya wiki moja. Yatakayofuata tutayaona.
Sawa. Sawa. Karibuni.
Dada. Naomba mjisikie mko huru.
Haya. Ngoja kidogo shemeji. Mjumbe, umenipa wiki moja.
Wiki moja tu.
Wiki moja?
Moja tu, hakuna kuongezea.
Unasema hakuna kuongezea. Hii ni
hamna mtu kuondoka hapa.
Vipi? Vipi tena? Mjumbe.
Nisikili.
Naomba mtulie, naomba mtulie, naomba.
Unatuliza wewe kama nani? Kuna rungu wewe kama nani?
Bado unampiga mjumbe.
Rudi.
Jamani,
sogea hapo. Wewe unakuzika unafufuka. Unakufa unakuzika unafufuka.
Baba,
hapo sogeni hapo. Hapo mjumbe, mbona unadharau?
Mjumbe, unaenda Ndio.
kaa chini hapo.
Eh bana, wewe Ah, baba.
bana. Naenda. Sogea hapo nitakulama mshale.
Nakaa. Nakaa baba, nakaa.
Nimekaa. Sogea hapo.
Nimekaa.
Kaa hapo.
Nimekaa.
Kaa hapo.
Nimeshaka jamani.
Wewe njoo hapo. Sogea hapo. Sogea hapa.
Baba, tunaomba tunakuomba. Sogea hapa tunakuomba. Basi tunakuomba basi.
Mjumbe, ndio.
Kaeni hapo. Kaeni hapo. Hapo ndakutoa nini? Ali binokonoko. Wewe na nakuzika unafufuka.
Nakuzika
Yuko wapi? Niko. Unaniuliza niko wapi? Unioni hapo?
Jamani naomba Tulia basi.
mjumbe.
Haya, naombeni munieleze vizuri.
Mjumbe.
Naombeni munieleze vizuri. Mlikuwa mnajadili nini? Mama watoto wangu mlikuwa mnasemaje? Eh? Tena kama huyu nakufufuka unafufuka. Eh? Alafu mnalia. Unampenda. Unamkunda.
Baba, serikali iko hapa hapa.
Serikali ndio mimi. Kuna serikali zaidi yangu.
Hebu tulia.
Sasa nataka munieleze. Nataka uniambie. Nilikupa siku ngapi?
Moja.
We marehemu unayofufuka ovyo ovyo. Haya, hizo mbili umefika.
Baba, tunakuomba basi. Angalau basi utusamehe.
Tena kama wewe. Ah, nilikuzuia. Nilikuzuia.
Ulinizuia. Ulinizuia.
Unaleta dharau. Unaleta dharau.
Hapana, hapana.
Wewe ndio unawadanganya. Wewe ndio mjumbe katika kijiji hiki. Wewe ndio mjumbe. Ni mjumbe kijiji.
Mimi ndio mjumbe.
Ndio mjumbe.
Mimi ndio mjumbe.
Mjumbe.
Hebu niambie ulimaliza siku ngapi bila kutoa taarifa?
Unaona dharau zake? Unaona dharau zake, si ndio?
Unaniambia dharau. Unaniambia dharau wewe. Unaniambia dharau.
Naona na mapanga.
Namwambia.
Hebu niambie siku ngapi hizo nilikwambia?
Nilikuwa namwambia huyo.
Sogea kidogo hapa. Sogea. Wewe kaa kimya mjumbe nini? Kaa kimya.
Siongei baba, siongei.
Sogea hapa.
Tena utulie.
Afu marehemu, marehemu. Na kuna unafufuka. Unaongea tena. Haya niambie.
Mjumbe hapa ni kwangu jue.
Kimya. Kwako una kwako wewe hapa.
Nimenyamaza.
Hebu zungumza. Nilikwambiaje baby?
Nije baada ya siku 2.
Kwa nini sasa hujafika baada ya siku 2?
Mimi sikupendi, mimi napenda mume wangu.
Unasemaje?
Ndio.
Ndio.
Nisaidie mimi.
Umesema kwamba unipendi? Sasa kama unipendi, bora wote mtwende kuzimu. Itambua leo. Kimya. Kimya. Kimya.